Bwana, mambo vipi? Kama kawa kama dawa. Sauti ya mshua kwenye mic na link with Tausi bwana, ilivyo ndo ilivyo. Mitikasi kama hiyo, ila kwamba kikubwa
Hey, kutana na Alizali kwenye Link with Show. Majanja ya kutosha na barisho lipi bro, bila filter hujafichwa made retirement ya mapro. Story news, mad advice na michongo ndo ina flow. Tuna go with God, kila jema on point. Habari zaidi ya 100 na challenge hard and soft. Sem ni moja short and clear kwenye YouTube of course, double A jina la media, subscribe ufungwe dose. Jumamosi ndo siku 7 kamili net, shiriki hata usishuku, jifunze na kuconnect. Tuna link kwa mastori ya huzuni hadi vicheko, tuna link kwa mastori ya kujifunza leo kesho. Yes, join the team, link with shokali la pekee, subscribe hadi channel afu tupate on air. Mzuka mwingi kana sisi ujifunze usipotei, ilivyo ndo ilivyo, link with nisha declare.
Kama kawa kama dawa. Sauti ya mshua kwenye mic na link with Tausi bwana, ilivyo ndo ilivyo. Eyo cool, kama kawa kama dawa. Always nasema kwamba sauti ya mshua bwana inakuwaga kwenye mic. Powerful story ndani ya Linkwith, sisi ndo zetu. E bwana, mimi nikwambie tu karibu sana katika mchongo wetu wa Linkwith, na wewe ambapo tunafanya wanaitu kwamba inaeleweka of course kwamba ni mastori fulani ambayo ya Kinyamwe. Sasa mimi niwaambie tu wanangu ndani ya Kizumba House bwana for today nini ambayo au nani ambao tuko nao bwana, guess wewe mshikaji wangu. Labda tu mimi niseme kwamba Mr and Miss IAA bwana tuko nao, na kubwa katika yote powerful story kwenye mic. Usisahau kuwastua fire, waambie kwamba Linkwith bwana wameshakiwasha. Kama kuwahi wawahi mapema kabisa. Mambo vipi wazee wangu?
Poa, fresh.
Kama kawa. Bwana Mr IAA brandi nene au sio?
Naam. Kubwa sana.
Kwa wadhifa fulani hivi nafikiri kwamba kitakuwa kimeongezeka kwenu eh?
Ndio.
Yeah, sure.
Kwa sasa hivi mnaitwaje?
Mimi nikipita popote ninapopita ni Mr tu.
Mr.
Mr.
Yule pale yule.
Yeah, sure.
Umemuona?
Yeah. Chongo umekaa vibaya sana huko kwa sababu kila unapopita ni unasemwa afu yaani unasemwa, unaona kabisa unasemwa lakini huwezi kunani yani kuwaingilia watu wanaokusema, kuwaambia na nini.
Ndio yule. Yeah. Kabisa.
Kwa mchongo umekaa vibaya sana.
Bwana sawa, na karibuni sana katika Linkwith bwana.
Asante.
Asante.
Kubwa katika yote, powerful story kwenye mic. Mimi nimejitambulisha tu kidogo design fulani, ila kama itakuwa poa sasa mjitambulishe tu wenyewe, na kama kuna manyama nyama ambayo mnaweza mkaiongezea ongezea kwenye kutambulisha kwenu kiroho safi.
Sawa.
Ladies first au tuanze na gentlemen?
I like this face.
Ladies first.
Yeah.
Bwana tuanze hapo hivi.
Mi kwa majina naitwa Catherine Filmon.
Yeah.
Kwa sasa hivi nickname yangu imebadilika, so Catherine tena.
Yeah.
Naitwa Miss IAA.
Nice stuff. Imekaa poa hiyo. Twende mwanetu hapo hivi.
Kwa majina halisi najulikana kama Samson Remijao. Ila kwa wengi wananifahamu kama Kamodo.
Kamodo.
Na wengine wananifahamu kama Pacome.
Hiyo ndo mbaya hiyo.
Hiyo ndo mbaya zaidi.
House hiyo bwana.
Yeah.
Bwana mimi niwaambie wanangu wa Linkwith bwana, mimi nafikiri kama mtakuwa mnanitambua. Kama mnahitaji nijitambulishe, The Striker hapa, driver Aliz na Ali. Wenyewe wananiita Mshua. Umejua bwana. Sasa kitu ambacho tunakifanya bwana ni mule mule. Mimi nakuwa kama nafanya kudrive huu mchongo ambao upo on air. Kwamba kitu ambacho kipo wazee wangu, mimi at all kwanza katika yote kabisa ningetamani kujua hivi ilikuwaje kuwaje ile safari yenu ile mpaka nikaona hapo crown imekaa, lakini pia katuzo kakasogea hapa hivi.
Ndio.
Tuanze na Miss hapa hivi. Safari yako ilikuwaje?
Mimi kusema ukweli, niwe mkweli, mimi nilikuwa sijataka kushindana kwenye mashindano kabisa kabisa.
Kabisa kabisa.
Niliona ile link pale matangazo kwamba Mr and Miss IAA 2025, lakini mimi nikasema kwamba sitaweza kwa kweli. Ila namshukuru dada yangu kwa sababu mimi ninacheza netball. Kabla sijaingia kwenye umisi nilikuwa nacheza netball.
Netball.
Yeah. Dada yangu wa netball kule Margaret, wakina Tausi, ni marafiki zangu wa netball short ndo ambao wameni-inspire mimi mpaka nimefika hapa. Wao ndo wananiambia bwana unaweza, twende tutakusimamia kwa kila kitu. Wakanipeleka nikaanza, nashukuru Mungu mpaka nimefikia hapa.
Nia ulikuwa hauko nayo kabisa, ila sasa hivi bwana tunakuita Miss IAA.
Sikuwa nayo.
How do you feel? Hukuwa una nia, ila sasa hivi ndo mtu ambaye unamiliki hiyo crown.
Kwa sasa hivi kusema kweli, mimi kwanza nilikuwa nasema siwezi kwa sababu nilikuwa nasema kwanza nikienda pale nitaishije mtaani. Kwa hiyo baadhi yangu vitu vingine nitaviacha. Kwa hiyo nilikuwa naona kama itaniwia ugumu, yani nilikuwa naona mambo mengi, yani sitoweza, lakini ni kitu cha kawaida kusema ukweli.
Yeah. Nice. Kubwa sana.
Ndio, niko sana.
Mr IAA, Kamodo. Safari yako ilikuwaje mpaka tunakuita Mr Today?
Sasa hapa sijui nieleze safari ipi. Kuna safari ya fashion na safari ya umista.
Tuanze kwenye huu umista kwanza huu.
Umista. Safari ya umista kweli mimi imeanza kitambo. Tangu 2021.
2021.
2021.
Yeah.
Kipindi hicho ndo nipo diploma 1 nice. IAA pale. Nakumbuka yakaja mashindano na in short yani ndo safari yangu ya fashion ilipoanziaga pia. Kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa nakipenda lakini sina sehemu ya kuapply. Sijui unanielewa hapo, sina sehemu ya kuapply. Kwa ilipotokea ile mashindano for the first time naingia.
Yeah.
Na kipindi hicho naingia, kama mnakumbuka kulikuwa kuna watu kweli.
Yeah.
Ukisema Mr amesimama Mr kweli. Kama mtu 2021 ule Sabi mwenyewe, kuna mshindi alikuwa anaitwa Sabi.
2021.
Sabi kumwangalia Sabi kweli, yani Mr kweli.
Yeah.
Kuna jamaa mmoja alikuwa anamuita Muba. Anaitwa Mubarak, naye ni mtu wa mitindo. Oya, akisimama akisema Mr kweli.
Ya moto.
Mimi naenda wakati huo ni mdogo mdogo, yani hata mwili Lakini nashukuru Mungu kwa wakati ule nikafanikiwaga, nikaingia kwenye top 5, nikaingia kwenye top 3.
Kachali fulani hivi.
Hiyo ndio ilinipa nguvu zaidi. Nikasema kumbe huu mchongo nauweza.
Inawezekana kumbe.
Inawezekana kumbe. Yaani nimeingia ni mdogo na sijui chochote kuhusiana na fashion. Sijui umeelewa?
Yeah.
Na sina sponsorship ya kusema kwamba wamenivalisha hivyo. Lakini katoboa top 3. Sina connection ya majaji useme hata kuna jaji nimeongea naye. Hakuna kitu kama hicho.
Ni wewe kama do.
Ni mimi kama mimi nimeingia top 3 nikasema huu mchongo nauweza.
Yeah. Hivi Miss IAA, huo moyo ungekupo nao, yani kama Kamodoo hapa kashiriki mara ya kwanza kazingua, mara ya pili kafeli, ya tatu ndio hii hapa. Ungeweza wewe.
Ningeweza. Kwa sababu hata nikiachana na umisi, tunaposema kwamba mara kwanza mimi ni mchezaji.
Yeah.
Tunaenda mashindano, tunafungwa, lakini bado tuna moyo wa kuendelea. Kwa hiyo tunaamini ipo siku kama hata na watu wakubwa nao waga wanaanguka, wananyanyuka, wanaendelea.
Yeah.
Kwa hiyo kukata tamaa hata mimi hapana.
Kwamba tungesimama tena.
Tutasimama kwa sababu wakati wa Mungu ndio wakati sahihi.
Yeah.
Kwa hata kama ni miaka 7, ni miaka mingapi, nabidi tu kupambana hivyo hivyo, nabidi unajua tu ipo siku kwamba na mimi nitaonekana. Ila tu weke moyo, weke nia, kila kitu, ni usisikilize watu. Unajua maneno ni mengi sasa hivi.
Yeah. Kabisa.
Kwa sababu hamna mtu kwamba tangu nimekuwa mimi siwezi kusema kwamba watu wengi wananipenda. Nitakuwa nimeongeza sawa mashabiki, nitakuwa nimeongeza watakaonichukia. Unajua sisi wanawake tuna mambo mengi.
Yeah.
Utapita mbona mtu mwenyewe hivyo kawaida sijui nini, lakini watakavyosema, yani watasemaje ndo nishakuwa, haitakubadilisha.
Ushakuwa tena. Ndo kashakuwa tena, nyie mseme tu. Hiyo kubwa sana. Sasa ni mara ya kwanza kushiriki, lakini pia ndo mara ya kwanza kuchukua crown ambayo uko nayo. Umeona bwana, kitu ambacho natamani kujua, ina maana kwamba mara ya kwanza umeshiriki, mara ya kwanza hapo hapo umekuwa winner. Nini ambacho unafikiri ambacho ndo uko nacho unique kwamba hiki bwana ndo kimenifanya mimi nichukue hii crown?
Niseme ukweli, kusema ukweli.
Yes.
Naweza kusema labda mambo ya fashion sio mara ya kwanza. Yaani kwamba mimi ndo mara ya kwanza kusimama pale kuonyesha fashion, hapana.
Yes.
Shule ambayo nilikuwa nasoma mimi Orevo, walikuwa wanapenda sana kunichukua graduation. Twende ukafanye miss, twende ukafanye, sema mimi nilikuwa sipendi.
Yeah.
Yaani marafiki zangu wanakuambia usifanye miss, ukifanya miss utakuwa utupendi tena. Unajua ile kwa na mimi nikachukua ile akili ya kitoto, mimi sitakuwa sifanyi hivi. Kwa hiyo sio kwamba ni mara ya kwanza, tangu huko nilikuwa nashiriki, japokuwa ilikuwa sio makubwa, lakini nilikuwa na experience ile kutembea mbele za watu, kufanya kitu fulani, nilikuwa nacho.
Kuna kavazi fulani hivi ulitembea afu ukakaachia. Wow. Ile ndo mbaya. Hata mimi niliogopa, unajua ile.
Ako sijakaona kanaongelewa sana ako.
Iko jakaona hapo. Pita tena mzee, utaona kuna kavazi fulani hapo, kapiga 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 kapiga, alafu akageuka hivi akaiachia.
Wa.
Sasa hiyo audience sasa uko ndani baba ndo mbaya.
Ako natamani sana nikaone, kanaongelewa sana ako kavazi.
Ona, of course kwamba katika yote kwamba niwapongeze. Umeona bwana, mmefanya kitu kikubwa, mmefanya ubunifu mkubwa.
Tunashukuru.
Tumeona on stage. Umeona bwana wewe ambavyo mmefanya runway, ubunifu.
Ndio.
Shout sana kwenu. Umeona bwana.
Tunashukuru sana.
Ila pia hivi nini ambacho kiliwasukuma zaidi mkaingia kwenye industry ya fashion?
Ndio.
Nini ambacho kama Miss yeye, nini ambacho tukiachana na huu Miss ambao uko nao, nini ambacho kilikusukuma zaidi kwamba okay, mimi bwana inabidi niingie kwenye industry ya fashion?
Mimi niseme kweli, kilichonifanya ambacho hata walivyoniambia kwamba nenda kashiriki, nikaona tu na ule moyo, ngoja niende. Kwa sababu hata ni nyumbani. Misi, sasa nikasema misi. Unajua mimi mwenyewe siwezi kusema Najiona kwamba naweza kuwa Miss, lakini wale watu ambao wananiona hata kabla mashindano hayajatangazwa, hata kwa mfano siku nyingine nilikuwa natoka uwanjani pale wale makonda, Miss Miss yeye, Miss yeye.
Yeah.
Hasa na watu walivyoniambia twende ukashiriki, nikasema bwana mimi naweza. Naweza. Na siku ya kwanza nilivyoenda pale kwenye mazoezi, nilivyoona wenzangu wote wafupi, nikasema na mimi hii hate itanibeba.
Advantage. Kubwa sana eh. Ikawa imekaa hivyo eh?
Ndio hiyo.
Kamodo.
Naam.
Mtu ambie mwanangu, nini ambacho kimekusukuma mshikaji wangu mpaka ukaingia kwenye hii industry babu?
Kabla tujafika huko, pia nikupe kwanza kibongo bongo.
Kibongo bongo.
Kibongo bongo anakuambia uvivu wa kulima tu.
Uvivu tu wa kulima. Hiyo kubwa sana eh.
Ila kiserious fashion ni kitu ambacho kipo ndani.
Yes.
Yeah. Unajua siku zote hata wewe upo unafanya podcast na nini, I mean unafanya from una feel kwamba na enjoy nikifanya hichi kitu.
Yeah. Na feel kweli, na enjoy.
Hata kama haikuingizii chochote, lakini yani kwa kitu kikifanya wewe mwenyewe unaona kinanitambulisha kwa jamii kwa kiasi fulani, si ndio?
Kiroho safi. Yeah.
Kwa mimi fashion imekuwa ni moja ya vitu hivyo.
Yes.
Maana sio kwamba nimefanya fashion tu. Nimefanya vitu vingi sana ambavyo kufika sasa hivi nikaamua niingie kwenye fashion. Mimi nishaikuwa dancer.
Kwa vile vitu vya kina Chino Wanaman ndo zako pia.
Yaani nishaikuwa dancer na usiamini. Haya, mimi nishawahi kwenda kwenye nani mashindano ya kuimba. Yaani hivyo yaani pita ila mwisho wa siku napenda kuvaa.
Babu.
Yaani kuanzia nikiwa mdogo napenda muonekano fulani na nini.
Kabisa. Yeah,
Kwa hiyo dakika 90 nikaja nikaona sasa huku ndo pa kuweka effort nyingi.
Okay.
Huku ndo pata nikubali. Na comment za mashabiki na nini, nikaona huku ndo kwenyewe.
Huku ndo kwenyewe. Huku mbona kama ndo kwenye tobo. Na kweli mwanangu tunaliona.
Na tumeanza kuliona bwana. Kesho na kesho kutwa tuko huko kwingine.
Mbele mbele yao. Bwana sawa wanangu, wewe ambavyo tumezungumza, wewe ambavyo tumediscuss ni kitu kikubwa sana, ila katika yote bwana wanangu, hapa sisi tuna vibox vyetu. Umeona bwana, ndani ya Link With bwana, moja kidogo tujue vitu ambavyo vipogo. Umeona bwana?
Ndio.
Naanza na Miss. Miss, hivi love status yako sasa hivi ipoje? Single? Upo in love au kuna wale ambao washikaji ambao wenyewe wajifanyaga wewe yani hawajielewagi wao kwa wapi yani?
Niseme tu kweli.
Sema tu kweli.
Sema ukweli kupona.
Ndio.
Bwana, mbona mimi napenda kusema ukweli kila saa? Niseme tu ukweli.
Miss bwana
Ukweli unamweka mtu huru jamani.
Sio kwamba unajidefend.
Hapana, hapana.
Au ndo ukweli ndo utakuwa ndo vice versa.
Ndo mtwende.
Mbona anairudia sana?
Anairudia sana, mimi mwenyewe nimeipata.
Hapana. Sasa si jamani nasema kitu ambacho ni cha ukweli.
Okay, sawa. Sawa.
Basi sawa, sisi tupe ukweli.
Hey.
Tumekubali.
Ndio.
Mimi niseme jamani,
Sema jamani.
mimi nipo kwenye relationship. Na
Yes.
Yes.
sio kwamba eti labda nilivyokuwa miss ndo nilikuwa, hapana. Ya, tangu muda huko nyuma kidogo.
Kwa hiyo penzi shata shata, ni penzi lipo yani wenyewe wanasema penzi limetaradadi sijui ndo nini hizo.
Lipo. Sijui sasa lipo, lakini lipo.
Lakini lipo, lakini hatujui kama lipo katika lipo.
Lipo, yeah. Lipo.
Basi abisi tulizike na penzi kuwepo. Hebu tuambie mwanangu. Wewe zimekaje?
Wezi kama ukaskip hivi.
No. Alafu inabidi uweke sawa, tuishie hapo kwanza.
Itakuja kwako eti? Okay. Ila kuna kauli mimi sijaipenda.
Yeah.
Kwa nini wanajidai kama hawaeleweki? Mimi sieleweki.
Ndio wewe hapo ambao hawaeleweki.
Kwa nini tunajidai?
Nyinyi ndio wale ambao mnajifanya kwamba
Kwa nini tunajifanya? Kwa nini tunajifanya? Hatueleweki kweli?
Hem tuambie tuwaekaje, hem tupe jina ambalo mnaona linawafaa.
Yaani hatuelewi.
Hiyo ndo mbaya eh?
Hiyo mbaya.
Kwa hiyo mume ambao mnajifanya tu hamueleweki, mnajifanya
Acha kusema unajifanya sasa.
mnajifanya ndo
Yaani
Wapo
mbaya.
kujifanya ni kwamba ipo lakini nataka nionekane haipo yani.
Oh, hiyo ndo kujifanya.
Ila haieleweki.
nusu nusu au tuseme nusu
Si tupo
Mko hapa hivi.
50-50.
vuguvugu hatuelewi yani.
Sasa kitu ambacho kipo sasa wanangu ndani ya link yetu bwana, wote ambao wapo kwenye career au na mimi niseme. Mimi bana. Tumesema kuna mahusiano, afu kuna ile
Single.
Alafu kuna 50-50.
nyingine single, kuna wale ambao 50-50. Mimi nikae wapi?
Chagua viti vitatu.
Sawa sawa, mimi bwana niko single. Yani kama wadau walisema hiyo
Yaani umeivuta, umeifikiria sana. Mimi bwana.
Ko mimi nikae wapi sasa? Au single mimi unifai?
Au tukuweke sisi.
Msiniweke, mimi nijiweke mwenyewe.
Aya bwana, sawa.
Bana sawa, bana mimi nipo in love na mimi bwana. Sisi mimi ni wale ambao pia sio kama akina Kamodoo bwana, hamueleweki eleweki.
Mimi kweli sieleweki.
Sio. Sasa katika hivi box ambao tuko navyo, tuna kibox ambacho kwa wale washikaji ambao wapo in love, sisi hapa na miss wangu, sisi tupo kwenye mahusiano. Kwa hiyo kibox cha kwanza hiki hapa kwa yule mshikaji ambaye yupo kwenye mahusiano, lakini kibox kinachofuata kule hivi kile nafikiri kwa yule ambaye yuko single. Alafu iki hapa hiki nafikiri hiki ndio kile kibox ambacho cha Kamodoo. Umeona bwana, kile ambacho hujielewi uko wapi. Ndani kuna question mweusi bwana, kama tulivyoanza ile cycle, Tunaanza kwako, funua kidole chetu bwana, toa kaswali ambacho kanakuuliza kwenye relation yako tujibie.
Na kibeba au na fungua?
Ngoja basi nikusaidie mimi hapa hivi. Select kimoko tu.
Kwa swali ni moja.
Moja.
Nisaidie.
Unaogopa? Sema mimi na nyota.
Kwa hiyo anakusaidia
Nisaidie kuchagua.
Wewe mimi na atasoma, mimi namsaidia
yeye mwenyewe. Atasoma, wewe
Anasaidia
tu kuchagua.
unamsaidia.
kuchagua.
Wewe umeshaisha.
Iko kinamtosha?
Kipo kimoja.
Kimoja tu iko. Mimi nasaidia kuweka tena hapa hivi. Kibox hiki kitanihusu na mimi baadaye sijui nitachagua nini. Tusomee swali letu kwa nguvu.
Wewe umeisha.
Aliyekuchagulia mkono wake sasa.
Swali letu linasema ya kwamba
Ndio.
nini ambacho unajivunia kwa uliye naye sasa?
Tupe sasa, tupe tuambie. Yes.
Kwa nature ninayejivunia kwa niliye naye sasa, kusema ukweli, ni mtu ambaye ananisupport kwenye vitu vyangu.
Yeah.
Kwa sababu hata siku ambayo niliambiwa kwamba utakwenda ukashiriki kwenye umisi, akaniambia sawa, nenda, unaweza.
Nice.
Na walinisaidia katika kufunga. Unajua sisi kabla tulianza kitu kafunga kwanza.
Yeah.
Maana wanasema stejini kuna mambo mengi, kwa hiyo tulifunga, kwa nao walinisaidia, kwa ananisupport sana.
Kubwa sana.
Yaani mlifunga nini?
Yeye huyo.
Tulifunga yani kumwomba Mungu yani atujalie ule ujasiri.
Ase. Nyie kuna watu wapo serious nyie.
Tukifanya kitu tufanye kitu.
Mapenzi hayo.
Hey.
Kwa mkafunga wote wenyewe.
Sema mimi na swali hapo.
Tulifunga.
Vipi unajua kwenye mazoezi kule kwa kuna mambo mengi? Kwa kuna michezo ile nyimbo za chini ya kapeti ile mtoto mara mkaka huku kakubenua huku kakufanya hivi.
Za chini ya kapeti.
Ilikuwaje hapo? Yeye alikuwa anareactije? Supporter kama supporter.
Kwa sababu mazoezi hakuwepo. Tuseme ile siku ya mwisho aliyokuwepo.
Aliona. Maana tulikuwa tufanye mazoezi kwa ajili ya siku ya mwisho, kwa aliona.
Yeah, alikuja na yeye, alikuwepo tuseme. Tulivyotoka pale akaniambia, bwana mimi sijapenda vile nini. Yani nikamwambia sasa ndo kazi.
Mambo akawa mengi sasa.
Sasa ndo hivi kazi.
Kazi ndo hivi.
Kwa hiyo oh, nyinyi mtakuwa mpo kwenye mahusiano na ule mtu, mbona mnasogeleana sana? Nikamwambia ndio tulivyoambiwa, sasa tunafanyaje?
Tunafuata maelekezo.
Unajua nini? Ukisikia kazini kwangu kuna kazi, ndio ilikuwa hii sasa.
Ndo hizi sasa. Bana. Ila kumbuka katika wote mimi niseme kwamba wanaume oe. Umeona bwana, wewe ambao tumemsupport hivyo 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 sometime bwana vinatokeaga bwana.
Oe. Uhakika sure.
Kama dogo mwanangu ulichagua katika sehemu ambazo za ovyo ovyo. Mimi nakusogezea ka box bwana hapa hivi.
Kwani ni ovyo?
Ndio.
Mimi kwani sehemu yangu mnaifanya?
Hii hapa hii. Select au
Nao nikusaidie na mimi.
Hapana. Wewe kwenye mahusiano unselective.
Sinachagua, mbona mimi jamani yeye yupo ovyo ovyo amenisaidia kuchagua.
Sasa mwanangu wewe hutaki mwenzako akuchagulia, au mkono wake unauogopa wewe.
Hiyo swali limekuja, chagua.
Na mfungo jamani, kwa hiyo nitamchagulia swali zuri.
Kitu kizuri.
Oya.
Mbona useme kwa nguvu?
Tumemaliza.
Hebu tuambie.
Swali nasema hivi. Je, poa, angalia hivyo wewe.
Nakusubiri sasa ujibu.
Unaweza date mtu aliye kwenye industry ambayo upo? Exactly.
Kabisa.
Kwa sababu kwanza hapo tunakuwa kwanza tuna chemistry moja. Yani hata ukikaa hivi mkiongea, yani tunaongea lugha moja.
Yeah.
Sio umenisoma? Yani hata ikitokea sehemu kuna event, kuna nini, tuko kitu kimoja.
Yeah.
Sio mwenzangu yuko asi, mimi nataka naanza kutumia nguvu nyingi kumpeleka chanya.
Itakuwa no mbaya.
Inakuwa ngumu hiyo.
Hiyo ngumu kweli.
Hiyo inakuwa ngumu sana.
Sawa.
Kama umetuambia hivyo bwana, unaridhika au mwenyewe una enjoy, sisi tuseme nini bwana?
Yeah, sema shukrani ziende kwa Miss.
Kwa mkono wake. Mambo ya funga we babu.
Nahisi ningechagua kitu ambacho sicho hapa sasa hizi.
Mambo ya funga funga kidogo, Mungu naye ana bless.
Kweli mfungo unafanya kazi.
Tuendelee na maswali au na mimi ndo nifanye kile ambacho mmekifanya nyie.
Wewe ulichagua.
Lazima yupo kwenye mapenzi.
Mimi nilichagua wapi sasa? Mna kumbukumbu?
Hapa kwangu mimi.
Upo kwenye mapenzi baba.
Sawa.
Au tukuchagulie?
Mimi nikae humu.
Wewe mbinafsi lazima uingie koromo.
Umu bwana, umu. Sasa ndo nini sasa hizi?
Ungempa mtu aliyefunga huku.
Bora yani bwana ningepata blessing. Bwana mimi naambiwa kitu kimoja. Naambiwa kwa mpenzi wako ambaye uko naye. Umeona bwana, kitu gani au tabia gani ambayo inakukera kutoka kwake?
Mchane leo. Yaani hapo ni unamchana yani.
Sasa wanangu. Sasa unajua mambo kumchana mchumba bwana, mwisho wa siku bwana Arusha kuna baridi jamani nyinyi.
Mchane. Kwani tumesema ugombane naye?
Unajenga, si kubomoa.
Tusema tu bwana mchane kwamba bana mimi kusema kweli bwana mama ukifanyaga 1 2 3 mimi. Sasa nikwambie, nikupe siri.
Yeah.
Tia huruma, weka shingo hivi afu ongea.
Okay.
Ataona au kudhamiria.
Na atakusamehe pia.
Sawa bwana, mbinu za kivita. Bana mimi bwana mwenzenu. Si ndo kama hivi? Mimi bwana tabia ambayo mpenzi wangu inanikera sana nikiwa, yani inayonikera bwana, sijui niseme ni tuitem kama ni wivu. Unajua bwana, ni mtu ambaye apendagi kabisa niwe close na watu ambao jinsi yangu tofauti. Umeona bwana, kwa hiyo ikitokea hata kidogo, unajua bwana, kuna kuta simu zinakuwa nyingi, kama ni text, kama ni kugombana sana. Umeona bwana, kwa hiyo akionaga element yote ambayo nina mazoea na mtu ambaye jinsia tofauti, inakuwa ni kama mzozo. Sasa mwisho wa siku nakuta kwenye kazi zetu ambazo tupo nazo on time moja ma DM, kwa mambo yanakuwa ni mengi yani. Kwa hiyo wivu upo in love, ila kwamba calm down bwana kidogo. Unajua bwana, au niseme kwamba yeye ndo mmiliki halali, moyo umempa kibali. Kwa hiyo chill. Yeah, tumemaliza.
Ila sio anasema kwamba mtu mwenye wivu ndo anakupenda, lakini
Sasa unasema sasa wivu si ndo usizidi tena.
Wivu na kazi sasa.
On time moja ukizidi si inakuwa ni kama fujo hivi.
kwa mfano angekuwa ajari, yani unavyofanya, sio ungesema nipendi bwana huyo. Wivu nao kidogo unasaidia.
Ko
Yani mpaka ameongea it means
Umezidi.
inakera.
inakera sasa.
Haikeli.
Yani imezidi, yani umepitiliza kiwango.
Ila sasa mambo yanakuwa ni mengi. Unajua bwana, kwa unakuta vitu kama hivyo, kwa ni kitu ambacho nasemaga kwamba hii bwana, hii ndo mbaya. Umeona bwana? Bwana sawa, tumegusagusa kwenye vibox vyetu, kwenye status zetu, kiroho safi. Kitu ambacho natamani kukijua tena especially kwa Kamodoa. Kamodoa bwana, hii industry ambayo upo wewe, industry ya fashion. Umeona bwana, kwamba ni industry ambayo wanasema kwamba ina mambo mengi au ina vitu vingi ambavyo vinatokea au kuna vitu ambavyo viko behind, especially sana kwa boys, kwa wanaume, masuala fulani hivyo wanasema bwana, kwenye mafashion kwa wale upinde si namna gani vipi, mambo yanakuwa ni mengi. Zikoje hizi?
Hivi kwani ukinyosha ni vibaya? Ukinyosha yani uka
Nikinyosha.
Swali au?
Sawa sawa.
direct neno Yeah.
Ashakumsema tusi. Wanasemaga kwamba katika industry ya fashion bwana, wengi au watu ambao wapo kwenye fashion unakuta kama ni ma designer basi ni magay, umeona bwana. Hata pia wale models pia wapo katika upande huo huo. Umeona bwana. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ni story, propaganda au ni vitu ambavyo kweli viko real?
100% in this generation, yani hamna mtu ambaye utamficha kuhusiana na hilo.
100%. Kabisa.
Kuna watu wakubwa tu na tunawajua. Tena wengine ndo hadi wanatuinspire. Mfano mimi kuna jamaa mmoja anaitwa Swank Jerry.
Swank.
Swank. Na sijui unampata?
Kama nishaye kusikia sikia kwa jina soka again. Swank yule ameigiza katika ile Young Famous.
Hata Young Famous.
Yeah.
Kumbe umeangalia Young Famous. Niambie tu yani outfit za ule mshikaji kwenye Young Famous.
Mnyamwezi anaumiza always.
Mnyamwezi ndio? Lakini sasa yani nani physical appearance yake yani ukimwangalia tu haraka haraka unaona kabisa huyu wa mambo yetu haya. Sio na huyu wa upinde.
Mambo hayo.
Lakini ndo hivyo, ndo watu wanaofanya the best kwenye fashion, ndo kilichopo kwenye industry. Mimi nahisi issue kubwa ni kufocus na kuamini unachokitafuta na unachokifanya, kwa sababu sidhani kama wote waliofanikiwa kupitia fashion ni magay.
Yeah. Yeah. Okay.
Hapana. Yaani kuna watu tu wako fresh na Mitikasi za fashion zinaendelea.
Yaani unawezaje sasa kuovercome au zile vitu ambavyo yule mshikaji naye itakuwa ndo mambo zake. Umeona bwana katika jamii yetu nini hivyo zinakuwaga vipi sasa hivi?
Swali ni kongi sana, ila ndio hivyo.
Wewe unafanyaje yani sawa?
Yaani kama mimi kuna sometimes naamini tu kama imepangwa imepangwa. Kama haijapangwa basi tunaachana nayo.
Ila wana si wanaongea kwamba da huyu mshikaji naye atakuwa ndo wale wale, si ndo mambo yao washikaji.
Yaani Hapana, sijawahi kuwaga na skendo kama hiyo. Japokuwa kuna vitu kweli navifanya, lakini hadi mimi mwenyewe najiona jao, lakini sijawahi kukutanaga na skendo kama hiyo. Mfano kama unapitiaga Instagram page yangu, kuna picha ambayo nimeposti nimevaa half skate, yani kama skate lakini ina draft draft hivi kama
Sketi fulani ambayo ina draft draft hivi. Ila umbea au
alafu mimi always nikiposti lazima nivae hereni lakini za kubana.
ring nini.
Lakini yani ukiangalia unaweza ukasema huyu jamaa mbona kama wale wale.
Mbona kama ndo?
Lakini namshukuru Mungu sijawahi kukutana na hiyo skendo na wala si yani sifagilia hayo mambo kabisa.
Okay, nakuelewa.
Sure.
Miss IAA, mimi natamani kujua kitu kimoja kwako. Hivi unadhani fashion industry ambayo uko, yani inakupa vipi fursa katika maisha lakini pia kitaaluma? Of course kwamba tunaendelea kusoma.
Yeah.
Ndio.
Tuambie, industry fashion inakupa fursa zipi katika maisha na kitaaluma?
Niseme mpaka sasa hivi nilipofikia, kutoka tulipotokea hapo Jumamosi.
Mpaka sasa hivi ulipofikia, toka huko tulipotokea Jumamosi.
Kwenye upande wa masomo, kwa sababu tunaendelea kusoma, naona kidogo kwamba imeniwekea kama watu wale darasani kwetu, jua kuna watu ambao tunasema vipanga darasani. Kasi njoo tusome bwana. Sio jua mtu akikaa na mimi naona nimekaa na Miss IAA, kwa hiyo inanisaidia kusema ukweli.
Yeah. Nice.
Na upande mwingine umesema kwenye nini tena?
Kimaisha sasa tuzungumzie huko.
Kimaisha. Kimaisha naona kwamba itanisaidia kwa hata kupata fursa, unajua. Tunataka mtu bwana, labda kwenye tangazo fulani hapa. Tulimwona bwana Miss IAA pale fulani anaweza, kwa naona kama itanirahisishia kidogo kwenye kazi zangu.
Anaweza katisha.
Tunaendelea tu kuomba Mungu kwamba tufike mbali.
Amen. Mbona hujasema?
Amen. Amen.
Okay, vitu kama hivyo ndio vinatakiwa.
Amen.
Bwana sawa, mshikaji wetu mwanafamilia wa Link With bwana, powerful story kwenye mic, sisi ndo zetu. Mimi nikwambie tu mwanangu, Kizumba House bwana ndo location ambayo sisi tupo hapa hivi. Na kubwa katika yote bwana, nikwambie tu kwamba ni sehemu ambayo inajitosheleza 100. Yani kwamba masuala mazima ya barbecue, lakini pia sehemu ambapo ya kupoa na mchumba nini kiroho safi. Kizumba House, msogee hapa alafu kwamba utakuja kunishukuru hapa mimi mshua ambaye nazungumza haya maneno. Sasa wanangu bwana, mchongo ambao unaoingia sasa hivi ni big yes big no.
Yeah.
Umeona bwana? Hii bwana tunaingia nayo. Kuna maswali ambayo nitakaouliza au ngoja niwasogezee afu niwaambie, au sio?
Okay.
Sawa.
Okay. Wow, mambo ni mengi. Yes. Hii hapa hii. Umeona hii? Hii ni yes. Katika swali ambalo nitakaouliza kama ni yes, utakifanya tu hivi. Hiki hapa kikiwa kimefichwa hivi, au sio bwana? Kwamba ukipresent ni yes, hii hapa hii utapresent no, yani big no, au sio bwana? Kwa hiyo pair ya kwanza kwa Mr. IAA, msogezee hapo hivi. Na pair ya pili ni yeah. Utakaa nayo hapa hivi. Taipakata mimi na maswali yangu ya big yes big no hapa hivi.
Sawa.
Tutapita nayo. Umeona bwana? Swali la kwanza linasema mwanaume kuvaa mapambo ya kike like kutoboa masikio. Kama ni yes inua cha yes, angalia tuonyeshe. Kama ni no inua. Wote kwa pamoja tunainua tu.
Okay. Kwa nini asijibu miss?
Wote, take wote.
Wow, jamani, mbona kama anataka kunisakazia?
Eti mbona hivyo?
Kwani mapambo ni yapi
Amesema
Si yale mapambo ya kike kutoboa
umesema?
kutoboa sikio mara kifua.
toboa sikio mara sijui vinani nani fulani hivi.
Mimi ni big no kocha kwanza.
Big no. Okay.
We.
Mwanzo ulituambia kwenye Instagram yako namna gani vipi?
Mtego huu. Sasa sio kutoboa. Mimi zile za kubana.
Nitakubana.
Sisi tunazungumza sio kutoboa, yani kuvaa tu mapambo ya kike.
Sasa ikiwa too much nayo
Tuinue hivyo hivyo big no yetu, tuinue hivyo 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 hivyo.
Umesema kutoboa.
yani sibingo mimi. Kuna kwenye mapambo kuna ile too much sasa.
Yeah.
Kuna mtu anafikia hatua yani Hadi ulimi, hadi pua huko, yani hafai.
Sawa. Mimi najua kitu ambacho unachotaka kukizungumzia.
Hiyo big no.
Tuanze na kwa Miss hapa. Why big no?
Nimesema big no kwa sababu cha kwanza tunaangalia na jamii inayotuzunguka.
Yes.
Kama sisi jamii yetu hairuhusu hivyo vitu. Hata japokuwa anasema kwamba kuna muda alikuwa anavaa sketi lakini anaona haiwezekani. Kwa hiyo hata kwa jamii yetu sisi itakukataa bwana.
Mr. IAA. Tuambie kwa nini big no?
Yeah, big no. Kwa sababu kwanza tunatakiwa tuwe na limit kivyetu ya.
Limit Yes.
Na hii limit kwa nini? Kwa sababu we are here to represent the society. Jamii inatakiwa wewe ndio uiwakilishe. Sasa unavyoiwakilisha kila kitu kiwe na mipaka yake.
Yeah.
Yeah, sure. Kuna accessories like hizi earrings za kubana zinawapendeza sana wanaume sometimes. Lakini ukija kufikia kitendo mpaka yani hadi pua unatoboa.
Natoboa.
Yani hiyo ndo mbaya zaidi yani.
Hiyo ndo mbaya hiyo. Yes.
Yani nimesema big no kwa sababu hii michongo ukisema big yes it means yani wewe umeungana na wale tulikuwa tunaongelea wale yani wale ndo wako direct wale.
Ah,
Wale kila kitu wanafanya. Shangaa tu mwanaume pap lipstick.
Namna gani?
Namna gani? Kwenye kope hizi vipi brother?
Mshikaji katoboa kitu.
Kitovu.
Alafu unajua sasa hivi kuna vile vishati ambavyo vinatokaga pia kama vicrop hivi vya wanaume.
Vya kaka, ya.
Mule pia tumekaaje mule ndio mumo.
Wewe. Unajua kuna kitu kukaa kama crop. Yaani kuna design ukiziweka oya unazingua mbaya kwa sababu mfano crop.
Mbaya.
Vitu kukaa kama crop kuna vitu mfano kuna makoti sasa hivi yako kama crop. Sijui unayapata unakuta mapuff jacket yale.
Yeah. Yeah.
Unakuta tu limeishia kuna la kinyamwezi fresh. Ila nenda kavae kile kisinglet ambacho unavaa ndani, vaa kama kicrop yani kiishia hapa. Hii like Yani wewe ndo kabisa.
Itakuwa ndo mbaya. Hapo tutakuwa umezingua.
Umezingua sana.
Sawa, hivi secret dating? Secret dating. Big yes. Watu wawili.
Big yes.
Au kama ndio unampigia chabo mwenzako ni.
Hapana jamani,
Kwa hiyo nataka nibadilishe.
Sawa.
Au nibadilishe.
kila mtu anapenda.
Ah, basi wewe umo umo. Kwa nini sasa hizo?
Mimi naona private kidogo inasaidia, ujue sio kila kitu weke wazi, kila kitu unachokipitia eti sasa hivi napitia labda heartbreak. Jamani napitia heartbreak, jamani sasa hivi hivi. Nyie mshajua kwamba niko kwenye relation, jueni hivyo basi. Hayo mambo mengine tunaishije sijui nini. Hayo tuacheni sisi.
Nyinyi ndio ambao mwapost wenzenu nyinyi. Ndo nyinyi. Kama ndo mtuambie big yes.
Secret dating. Kwani sio kitu. Kwani ikiwa secret dating lazima yani kwamba asipostiwe?
Kuna zile mambo bwana mimi sitaki watu wajue bwana mimi sijui nini.
Hapana bana.
Unajua zile.
Yani kuna kuwa private na kuna kuna private na secret.
Yeah.
Kwa mimi nitashusha. Kusema kweli nitashusha. Labda nimechanganya vitu viwili.
Shusha basi mtu wekea ambayo unaona iko safi.
Mimi naona no.
No. Tupe sababu.
Sababu ukisema secret dating it means ndo hiyo sasa bana sitaki mambo mengi sijui nini. Sasa kwa nini hutaki mambo mengi na ni sisi wawili?
Kwani wingi si unaanzia mbili?
Mimi naweza nikaongezea kitu.
Wingi.
Mpo kwenye relationship bado hatujafika pale tunapotaka kufika mimi na wewe.
Yeah. Uko.
Subiri crush up. Ndo kile kitu nilikuwa nasema mimi nachanganya. Kuna private dating na secret dating. Private dating it means tuko exposed. Yani hata wewe unajua kwamba mimi na date na mimi hapa, lakini sisi mambo yetu ya kwetu wenyewe.
Ni nyinyi.
Lakini wewe kujua sisi tuna date, sisi tuko private, mambo yetu tuko private. Lakini secret it means utakiwa hata kujua kama mimi namsogelea misi huyu. Sijui.
Yeah.
Yani kuna ile hata tukikutana kantini, yani kama hatujuani, sijui umesoma.
Kabisa kabisa.
Yani tukikutana michongo fulani, yani kama hatujuani.
Kama nikaushie kwanza.
Nikaushie. Wewe tutakutana huko kwenye simu ghetto. Kwa hiyo ni big no huko kweli.
Big no.
Big no.
Unajua hata mimi nishagi kukutanaga nazo wanangu kwenye pita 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 zangu zile, unajua zile. Siku moja bwana nika hivyo bwana, unajua akana niambia bwana Mimi sawa nimekuelewa nini kiroho safi, ila kwamba iwe yani kinyamwezi tu tuishie hivi. Unajua akananiambia kwamba oh bwana mimi famous sijui kitu gani, unajua bwana, akawa ametengeneza ile status yake kwamba yeye ni famous, mtu ambaye anafahamika nini. Kwa hiyo katika career yake ambayo yupo, yani anataka vitu vyake, yani umo, yani sikumuelewa kwa sababu gani. Ila mtaani kwetu bwana, unajua nini ambacho wanakisemaga? Wanasemaga eti akufiche fiche kwani wewe bangi? Umeona?
Si ndo hapo.
Kwa on time moja mimi zikawa zinanikata. Hivi kwa nini? Kwani mimi ni marijuana?
Ujue hata vibe la mapenzi, yani wakati unatongoza tu hivi ukaanza kuambia issue za private, yani hata vibe la mapenzi wenyewe ni la kukata.
Yeah.
Yani I was like, sasa huyu kaniona.
Kabisa.
Yani lazima ujitafute mapungufu. Yani kwa nini aniambie niwe private?
Yeah.
Kwa nini?
Kabisa.
Yani afu hiyo siku zote inamtokeaga mtu ambaye ameapproach. Yani mtu ambaye umemfuata mwenzako, yani ukaonyesha dalili za kumpenda na nini, lazima yeye ndo atakureplyia hivyo kama hataki.
Kwamba
Maana wewe huwezi ukaenda kumfuata mtu ambaye unataka uwe naye private. Uongo babu.
huwezi, uongo kweli.
Yani lazima wewe ndo umemfuata, alafu anakuambia uwe private.
Sawa. Yeah. Kingine bwana linasema kupretend maisha, lifestyle.
Hapana.
Kwa Kamodo tunaanza leo.
Umeniwahi sasa kwa kwanza kunyanyua. Sasa hii kitu haijakaa poa kabisa mwanangu. Kwa sababu cha kwanza unawapa watu reputation ambayo ni yani haipo sahihi. Yani ni mbovu.
Yeah.
Yani mimi nakuona leo mshua kisa yuko kwenye media, basi uongee na mimi, unanivimbia, unachukua kibodaboda kila saa, kula yako yenyewe kumbe ya papatu papatu.
Unyamwezi mwingi. Hiyo ndo mbaya hiyo.
Hiyo ndio mbaya, kwamba unataka kunionyesha kwamba mimi ni mnyama, nipo kwenye media, pesa ipo, si unaona link with kila siku.
Pesa ipo. Mambo sana yanaenda, tunaona artist wakubwa wanakuja.
Na niko na wasanii wanaku mimi ni mnyama. Siwezi kuongea na wewe, kwanza siongee na watu wadogo dogo. Oya, nikija kufuatilia maisha yako kiundani, kuna mahali unakopa.
Unga unga mwana. Ya, mimi ni mzee.
Tena unakopa vibaya mno, yani una deni kubwa.
Hata bodaboda usikute tunawakopa unajua.
Hata na bodaboda usikute unamkopa. Yani mimi naona haijakaa poa sana.
Haijakaa clean eh?
Yani kuna sio kwamba ujionyeshe kwamba uko low sana, hapana. Ila uishi kwenye standard life. Yani sio rahisi mtu kujua mapungufu yako na sio rahisi mtu kujua kiundani yani ulivyo, kama una kingi au una kidogo. Yani ishi normal.
Oh.
Normal.
Yeah. Madam kwako.
Kwangu mimi naona kwamba eti kwa mfano kama sasa hivi nimekuwa mimi labda marafiki zangu niwaache, niwatupe.
Yeah.
Kusema kweli kwanza sitafika mbali kwa sababu kwanza wao ndo wameniambia kwamba kafanya kitu fulani, eti kwa sababu sasa hivi najiona nimejipata. Wenyewe wanasema kwamba kila kitu huisha, hakitabaki milele.
Yeah.
Kuna miaka 7 ya njaa, kuna miaka 7 ya kufurahi. Kwa hiyo
Ndio, 14 hiyo.
wewe acha tu tuishi hivyo hivyo tulivyoishi, labda kuna vitu vingine inabidi tuongeze, vitu vingine inabidi tupunguze, lakini sio kupretend.
Okay.
Kama sina, sina jamani. Ninacho, ninacho, kwa sababu ndo watu wangu wa karibu.
Yeah.
Hivi nikuulize swali, kama tuseme unataka sasa ndo unataka uishi au maisha, unaweza?
Mimi naona kwanza sitafika mbali, sitoweza kwa kweli.
Kwa nini utaweza?
Unajua kwanza inahitaji gharama nyie. Mimi na kazi wapi?
Kumbe wewe gharama.
Bado kwanza jamani.
Kumbe wewe gharama.
Bado tuache kidogo.
Kumbe wewe
Yeah.
Au sio?
gharama.
Mimi nataka na mimi nijibu bwana katika na mimi nichague hili swali, mbona hata mimi mbona mimi nimelipenda jamani. Kupretend maisha, si ndio? Tumekubaliana? Hapa nimeangalia kama wale washikaji wa Nigeria, sio wale wazee wazee wale, au sio? Bwana kwenye kupretend maisha bwana, big yes big no. Mimi nakaa kote bwana. Sometime bwana fresh, sometime inazingua. Unajua bwana, au tukae humu, mimi nakaa kote. Kwa sababu gani? Mimi nasema big no sababu ya big no kwa yule mshikaji ambaye ana pretend maisha ambayo sio kwake, yule ambaye labda mfano tunaona katika mazingira ya chuo nini, kuna wale wana ambao unakuta labda mkononi akiwa na kitu fulani hivi, kasimu kakali nini, yani kwamba ndo wale washikaji ambao wanasubiri bomu liingie kwanza. Unajua wale sasa wale pretenders wale, nahisi kwamba wale wanatesekaga sana. Ila big yes bwana, shout out kwa washikaji ambao big yes kwa wale wana ambao wao wenyewe unakuta mshikaji anacho ila anaamua kustay low, low key.
Kweli.
Umeona? Kwa big yes kwa wale washikaji ambao wanaishi low key, kwa sababu yani wana pretend maisha ili waendane na Na ule uhalisia.
Okay.
Unakuta muuni anacho ila kwamba okay, kwa vile washikaji zangu hawana bwana, ngoja mimi nikae humo humo. Unajua bwana.
Yeah, sure.
Washikaji wanasema kwamba ukienda sijui kijijini, sijui ukienda wapi, ukiwakuta watu chongo, sijui na wewe ficha la kwako moja, sijui libinye.
Yeah, sure.
Mambo kama hayo. Kwa hiyo big yes kwa wanangu ambao mna pretend masuala mazima ya low key, mimi naunga mkono, au sio bana?
Sasa.
Ila
Kweli.
Basi swali lije kwako na wewe.
kitu kwangu mimi tena. Sawa.
Hilo nilomuuliza madam. Je, ungepewa uishi, naongelea sasa ya juu, yani wewe maisha ya kawaida upretend ya juu.
Tuishushe Big No, mbona mbaya hivyo jamaa?
Oya, mimi nimeing'ang'ania. Umesikia? Ungepewa sasa hiyo ungeweza?
Yaani na mimi ni pretend.
Upretend sasa uishi
Upretend, yeah.
Sasa mi nimechagua sehemu mbili.
kidoni afu wewe sio doni.
Kwa wale madoni. Yaani nijifanye doni, nijifanye pepa zipo.
Afu wewe sio doni.
Ujifanye doni afu sio doni sasa.
Mwanangu ni maisha ambayo ni yani kama upo kwenye prison hivi,
Yaani
Utumwa, kwanza ni
utumwa.
ungeweza?
utumwa.
Yani ningeshindwa 100.
Kweli.
Kwa sababu gani?
Kwa sababu kwanza mimi napenda kuishi na wahuni. Yani napenda yale masuala uswazi uswazi nini nini, unajua bwana. Kwa sasa ukiniletea udoni zile sijui no mimi bwana chips bila mayonnaise, bwana mimi sehemu fulani, mimi nitakukataa. Unajua bwana, vitu kama hivyo. Napenda wale washikaji ambao wanangu tunafanyaje bwana, hapa tunatoa kitu bwana.
Emily amishie kwangu.
Vitu kama hivyo.
Emily amishie kwangu.
Mimi nakutupia ule ambao umenitupia.
Oya, kwangu ni ngumu kwa sababu hii. Oya, jamii yani wanangu walionizunguka. Jau. Yani siwezi leo hii nikamfuata mwanangu yoyote alionizunguka, yani au nikamvimbia mwanangu yoyote alionizunguka.
Kabisa. Ngumu.
Licha sio mimi kumvimbia, yani mimi naweza nikajidai namvimbia, ila yeye hawezi ku accept mvimbo wangu, yani akae aseme eti huyu mwana kweli sasa hivi mkubwa, hawezi.
Huo ndo huo.
Yani huo ni uongo. Hata huu mister wenyewe unanipa shida kinoma.
Unaona sasa.
Unafika mahali mtu yupo kantini, upo huko kwenye hizi paving barabarani kunapita. Oya mister,
Vipi tena?
Jamani, sasa sishakuwa mkubwa, ni basi heshima kidogo. Ukimwambia tena Airus usimwambie. Ukimwambia, usinipeleke kesho.
Wewe acha mambo yako bwana.
Wewe nakujua in and out, alafu unakuja kuniambia nini?
Inakuwa ndo
Ndio
Kweli.
mbaya.
michongo kama hiyo yani.
Kwa maana hata sasa hivi unaweza tu ukaenda pale kantini labda unataka hata siku labda balance yako haitoshi, labda chips kavu. Jamani, jamani,
Jamani mimi si kwa chips kavu nye.
Oya,
kama sisi jamani
Yaani chips na
changamoto.
hatupumui jamani, sio binadamu.
vile vide vyekundu vyekundu vile.
Kwamba sisi
Changamoto sana.
Inakuwa noma.
jamani sio jina ni binadamu, ilo tu ni cheo tu, lakini kama mtu anakula ugali, kwanza jamani tusile ugali jamani.
Yeah. Jamani. Yaani yule miss yule, unajua anakaa wapi mwisho wa ice kule. Anatembeaga yule. Yaani kwa mgundo zake.
Ndo zake.
Kwa sababu mimi marafiki zangu wengi wanatembea na sisi tunapenda kutembea kwa sababu ni story nyingi nini. Kwa hiyo kusema eti unipandishe bodaboda, hapana.
Inakuwa ndo mbaya.
Sisi tunaongoza wote hata kama ni mvua, acheni twende tu.
Sawa. Mimi natamani kujua kwamba elimu ambayo ipo, elimu, mchango wa elimu kwenye career ambayo nyinyi mpo. Umeona bwana, kwa nini sasa mnasoma kati watu ni watu ambao mna vipaji nini? Mchango wa elimu katika career ambayo upo, Miss.
Niseme kwamba elimu kwanza ndo wenyewe wanasema kwamba ni ufunguo wa maisha. Unajua unaweza kawa una kipaji lakini kama huna akili huwezi kufika mbali.
Okay.
Kwamba eti kwamba mimi nishajiona kwamba sasa hivi naweza kuhamisi kwamba niache. Utafikia kipindi kwamba kuna muda unatakiwa utumie kipaji chako lakini kuna muda unatakiwa utumie akili.
Yeah.
Kwa hiyo kwamba elimu kwamba bana kusema kweli ni ndo kila kitu, kwa sababu mimi sasa hivi hapa ni miss. Siwezi kwamba kusema labda hela kwa mfano nilivyopata labda pale labda tuligewa hela tuseme, sijasema tumepata ila kwa mfano tumegewa hela.
Kwa mfano nyie msianze message kuombaomba huko.
Kwamba eti nimegewa hizi hela, acha sasa hapa nikaribata sijui nifanye nini, zinaisha zile, sio kwamba eti zinaongezeka kila siku zinatoka kopi.
Yeah.
Hizi hela nimepata, ngoja nifanye kitu fulani ili mradi kiendelee. Bwana nilifanya kitu fulani, nilifanya mimi bwana nilikuwa Miss AA imenizalishia kitu fulani, au nimepata hiki nimekutokana na kitu, lakini yani elimu
Mimi natamani kujua kwa kozi ambayo unayoisoma unahisi kwamba ina nafasi gani kwenye career yako ya fashion?
kwa sababu mimi nasoma account jamani, account. Kwa hiyo muhasibu wangu kwa mfano ndo nimeenda sasa kwa modeling, kwa hiyo kuna vitu kwa nidanganye bwana naambia mimi niletee kwanza income statement kwanza hapa mimi mwenyewe niipitie.
Muhasibu tunamuandaa hapa. Ndio. Mambo yenu wenyewe, ma statement yao.
Hapa sijui tulitumia kitu fulani, hebu ngoja kwanza. Hebu lete, maana mwenyewe nimesoma, kwa hiyo atakuwa anidanganya. Nitaenda sako kwa bako.
Okay.
Acha.
TT for 30. Kama dogo bwana Mr. IAA.
Naam.
Hivi sasa unakuta muuni na kipaji. Yaani wana bwana wana vipaji. Sasa kuna haja gani sasa mshikaji wa kusoma mpaka elimu za juu huko? Kama elimu ni kutoa ujinga, sisi tunapiga zetu pa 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 form 4 form 6 alafu Tunafuata kwenye kipaji chetu. Kuna haja gani ya mtu ambaye mwenye kipaji, yani tumzungumzie Kamodoo. Kuna haja gani ya Kamodoo kuendelea kusoma mpaka maelimu ya juu juu huko, mabachelor huko, ma masters huko,
Umefika mbali.
ma PhD huko?
We start to get insight. Tunataka tupate kale kamwangaza kwamba tofauti na career yangu kuna vitu vingine vipo duniani.
Okay.
Je, vinaendaje? Si ndio? Kwamba mwisho wa siku nisije nikafika mahali nikabaki nashangaa tu. Sitaweza kufikia mafanikio ninayotaka mimi. Ndio mfano aliotoa madam hapa.
Kweli.
Umefika pale umepata shavu, una investment lako likubwa sasa hivi, mtu mkubwa, unashona masuti labda tuseme.
Shwa.
Shwa bwana, organization ya kwako Kamodoo Entertainment hapo sijui manini, mavitu makubwa tu.
Yeah.
Umekaa pale bwana, una knowledge yoyote. Una post inahitaji muhasibu. Muhasibu kila siku atakuwasha.
Hiyo ndo mbaya sasa hiyo.
Hiyo ndo mbaya.
Mambo visifuri vimeongezwa mara vimepunguzwa nini?
Visifuri vimepunguzwa nini?
Si ndo hawa si wenyewe hao.
Haya. Sijui mabalance bidii, sijui haija balance uelewi, imebalance nini?
Inabidi tusome kweli.
Kwa hiyo inabidi tupate kale ka insight kwamba tuenda duniani kukoje?
Okay.
Kuna vitu gani? Mfano yani in short sio kwamba ukisoma eti labda mfano mimi ninavyosoma finance, sio kwamba unasomea tu finance, kuna vitu vingi, kuna entrepreneurship kule ndani, kuna marketing kule ndani, wanakuonyesha masoko yanavyoenda, kuna mambo ya bureau de change, kuna mambo ya bureau currencies, jinsi ya kuchange hela, sijui ya kufanyaje, yani kuna vitu vingi sana unajifunza insights za huko unapoenda.
Yeah.
Haya, umefika pale Kamodoo huyo hapa, mzungu huyo hapa. Kakublaze kibunda hichi hapa bwana, kakibadilisha hichi kaishi, ujue hata dola moja ina change waje.
Yeah. Yeah. Bwana wanangu msome, wanangu msome. Sawa, mna kipaji, lakini pia masuala mazima ya shule bwana ni muhimu sana. Kama Do ametuambia, lakini pia Miss wetu pia ametueleza. Sasa mchongo ambao unafuata sasa hivi tunaita kwamba huku ama kule. Yaani kwamba katika ambacho nachukuliza wewe utatuambia tu ni unakaa wapi. Hivyo tu viweke tu, hata ukivinamisha kwa chini hapo. Au nisaidie tu hapo hivi, yes. All right. Huku ama kule. Mimi nina swali langu hapa, na kuuliza tu huko huku wewe unakaa wapi? Tunaanza, kuna vazi la suti au kitenge? Miss Kitenge.
Kitenge.
Ai, kitenge.
Asili yetu bana.
Mambo yenu wenyewe.
Mambo yetu Afrika, kitenge bana. Suti tunaachia.
Au zimekuja na zenyewe hizo.
Nimekuja na ndege.
Suti kitenge.
Bwana suti.
Suti zilizokuja hizo na ndege.
Suti muona. Fresh.
Okay, sawa. Tunakuja Kamodoo.
Naam.
Kalisa, Chris Mziwanda. Tunakaa wapi hapa? Hebu tuambie.
Hapo hapo pagumu.
Pagumu. Ndo kae sa huku ama kule?
Tukae kwa Kalisa.
Tukae kwa Kalisa. Sawa, hatutaki maelezo.
Hataki mambo mengi, tukae kwa Kalisa.
Miss Halima Kopwe, Wema Sepetu.
Wema bana.
Wema bana.
Wema bana.
Mimi naomba unimuulize kwa nini? Maana Wema ni 2006 huko.
Oh, ya kitambo. Hata yeye sijui kama alikuwa anajua kama atakuja kuwa miss.
Unaona sasa. Em nikuulize kwa nini Wema? Niambie Wema huyu, Wema huyu Miss TZ 2006. Umemtaja leo.
Kwa sababu tunasema vya kale ni dhahabu.
Kwa sababu Vya kale ni dhahabu.
Asante.
Bwana chukueni hiyo, vya kale ni dhahabu nyie. Hiyo ndio sababu ambayo imejitosheleza.
Hata kwenye maisha sasa hivi kitu cha kale na cha sasa hivi, vya kale bwana vinadumu.
Vya kale vinadumu. Sawa. Mimi nakuelewa sana. Mimi nimekupata. Tumalize katika yote, fashion or career. Yaani fashion au career, si ndio ambayo uko na education. Tunafanya nini katika yote?
Mungu wangu.
Tugombanisha na wazazi huko sasa.
Asumani. Tuambie, tuanze hapa hapa na Miss hapa. Hawa wazazi tutagombana nao sana.
Hutaki nilipiwe ada wewe jamani.
Na tuchukue maelezo. Fashion.
Masamia apige simu kwa stopishe mkopo.
Vijana kumbe mnajiweza.
Career bwana.
Career.
Unajua kwa sababu career kwa sababu gani? Kitu nakipenda. Yaani hata uende pale chuo, asilimia nyingi useme michezo, hata kama mtu sio mchezaji, useme michezo na elimu, chagua nini hapo? Wengi watakimbilia michezo.
Yeah, okay.
Bwana kusoma bwana kuna muda kunatesa.
Elimu inatesa.
Kunatesa sana.
Balance bidii hazijakaa zinasumbua sana. Kama do tunakaa wapi?
Career.
Career.
Yani kusoma nyie. Yani unajua watu wengi tunasoma tunatimiza wajibu kusema kweli.
Kabisa.
Kweli, kweli.
Kibongo na ni kibongo bongo kabisa yani. Na kwa hii generation tulionayo, watu tumeshakuwa wengi. Kama pale tunasoma wanafunzi sijui 10,000 na ngapi huko tunasoma pale. Na wote tunategemea tukaajiriwe.
Yeah.
Sasa hebu niambie ni kampuni gani zilizoko Tanzania zitatuchukua wote?
Mhasibu tunamtaka mmoja kwenye kampuni.
Tunamtaka mmoja hapo. Haya, hapo umepigia chuo chako
Yeah.
Bado kingine.
bado kuna TIA huko sijui, hem niambie unatoboa.
TAA, IFM wapi huko, wote wanataka wasome. Autoboy mzee.
Kwa hiyo the best ni kitu ambacho kipo ndani yako. Sio kwamba usisome, soma, lakini push sana kwenye kitu ambacho unakiamini.
Yeah. Bwana mimi naungana na nyinyi bwana, kwa sababu mimi mwenyewe bwana ni miongoni mwa watu ambao nasema kwamba mimi mwenyewe najitaga kuna yule mpinga Kristo sijui ni nini, mimi nasemaga mimi mpinga elimu.
Kweli bana we.
Mimi bwana masuala ya shule shule sielewi kabisa. Yaani unaona kwamba hii miaka 21 ambayo kwanza chekechea mpaka bachi, mbona kama mimi bwana miusho.
Sure.
Kwa hiyo masuala ya elimu bwana naamini kwenye career kama nyinyi ambavyo mmeamini, yani nakaga humo humo. Kwa kwamba tunaonaga pia hata mambele unakuta kijana mdogo tu alikuwa kwenye career yake. Tunaona kwenye mamipira huko kijana unaambiwa huyu ana miaka 21, pesa ambazo anazolipwa kwa wiki, mafanikio ambayo anayafanya ni vitu vikubwa. Kwa hiyo mimi mpinga elimu, mkiniita hivyo pia kiroho safi. Sawa, sasa wanangu bwana, kuna maswali ambayo wanetu washikaji zetu ambao ndani ya Link With bwana walitamani wajue kutoka kwa watu ambao ni wageni wetu for today, Mr and Miss IAA. Miongoni mwa maswali ambayo yapo hapa hivyo, kuna ile ambalo aliuliza huyu It's Joy. Umeona bwana? Yeye anasema ni kwamba ulisema wewe Mr sasa, ulisema yani mavazi ambayo wewe umeyavaa katika Mr and Miss IAA ulijigaramikia wewe mwenyewe.
Yes.
Umeona bwana? Sasa in case of changamoto huwa unafanyaje? Umeona? Yeah, vitu kama hivyo. You are, yeah, vitu kama hivyo. Concept ni hiyo.
Okay. Kwanza huo ukorofi, It's Joy. Ukorofi mkubwa sana.
Kwa nini?
Sasa
Kwa nini?
ni moja kati ya supporter wangu katika kila anachokifanya.
Bwana naiona hii kumbe hii ili swali linaendelea bwana. Ili swali linaendelea. Anachokisema ni kwamba sababu yeye ya kufanya hivyo kwamba anataka tu, umeona bwana, kama ni kuwa inspire watu, umeona bwana, hivyo yani.
Okay, sawa. Cha kwanza namshukuru Mungu kwa kunipa ujuzi na uwezo wa kucreate vitu tofauti tofauti, idea tofauti tofauti by myself, mimi mwenyewe.
Yeah. Yes.
Lakini pia unajua kidole kimoja wanasema hakivunji chawa.
Akivunji chawa.
Huwezi ukasimama wewe kama wewe katika kila kitu.
Yeah.
Kuna vitu mfano tu unaweza ukatengeneza vazi zuri, lakini huwezi ukatoka nalo moja kwa moja ukaenda nalo kwenye show. Lazima utamuita mtu, bwana hapa nimekaaje?
Yeah.
Akakwambia mpunguza hichi kimezidi bwana. Au fanye hivi, hivyo. Kwa watu kama hao wapo. Alafu pia kuna wale watu wanakaa backstage kwenye mashindano pale wanakusaidia kuweka sawa. Unajua pale pressure ujioni. Unaweza
Yeah.
Kweli.
kuwa na nafasi nzuri lakini limekaa upande, umelivaa vibaya.
Inakuwa ndo mbaya sasa. Yeah.
Kwa watu kama hao wapo kusema kweli wananisupport.
Yeah.
Na niseme ni wanangu wote. Wakaanza huyo It's Joy.
Ni mshikaji wako, kwa anakuelewa katika yote.
Yani yeah, It's Joy. It's Joy ni mshikaji wangu sana. Na amenisupport sana.
Sawa, shout sana kwake.
Yeah, shout out sana kwake.
Swali jingine linakuja kwa Miss. Anasemaje kwamba je, Miss IAA unaihisi huyu dada bwana, tunamtaja jina huyu anaitwa Aira Ali. Umeona bwana, ndani ya IG yake, na swali ambalo ameliuliza anasema wewe Miss IAA, yani je, Miss IAA unahisi unaweza kupambana kufikia Miss Tanzania?
Umesema anaitwa nani?
Anaitwa Aira Ali.
Nimhakikishie kwamba Ndo nimeanza kama gari ndo limewaka jamani.
Ndo umeanza.
Kwa sababu nilisema kwamba sipendi, lakini kwa sasa imenifaa kwa kweli.
Imeshakuwa kwenye damu.
Kwa hiyo tutatiririka humo maji kufuata mkondo, kwa acha tutaenda humo humo. Aliyopita 2024, 2025 tutaenda mule mule. Ndio hivyo.
Sawa, mimi nimekupata. Nilikuwa naangalia swali jingine hapa hivi. Kuna huyu mmoja anaitwa It's Avril, sijui majina yao ya IG ya It's alafu underscore AVRIL. Yeye anasemaje kwa Mr sasa? Anasema Mr, what the most surprising or unexpected, umeona, for your competition, for you, nini ambacho ulihisi kabisa kwamba hiki mbona kitakuwa kama surprising katika yale mashindano ambayo wewe uko nayo sasa hivi hapo?
Da. Asante kwa swali.
Yes.
Ila kusema kweli, hamna kingine zaidi ya kuinua ile tuzo.
Nimeona swali jingine hapa hivi, ila ile swali linasogea kwa Miss.
Yeah.
Anasema Miss IAA, huyu dada anaitwa Latifa 3607. Umeona bwana? Anasema unahisi nini ambacho kimekupa ushindi?
Jamani mnanipiga za kichwa sana.
Ni wao wenyewe huko.
Umesema ni kitu gani ambacho nahisi kimenipa ushindi? Cha kwanza muonekano ninao.
Yeah.
Cha pili, kwa mfano kama kwenye ile vazi la kwanza official. Nikasema kwa sababu sisi wadada hatupendi kuhangaika. Nikasema ati mimi nitafute hizi nguo za VETA. Sawa watacheka lakini Za VETA.
Nguo za?
Kwa ile nguo office wear mimi nilienda nimevaa element, nimeshika box lile kama la fundi umeme. Nikasema unajua dada, unajua hata nilivyokuwa navaa kule wenzangu, jamani huyu, jamani vipi? Lakini nikasema bwana hapa hamna aibu.
Imekuwaje tena?
Kama umeshaamua kufanya kitu, kwa sababu umeshaambiwa kwamba kitu ufanye, yani ucreate kitu ambacho jamani amefikiria nini huyu?
Yeah. Mbona hivi?
Mbona hivi? Kwa sababu hata nilivyoenda na ile vazi pale yule judge hadi mwenyewe akafurahi, nice, uliona kwa sababu nilikuwa na mawazo mawili.
Amazing.
Nikasema yani hapa nivae ujenzi, kama si ujenzi nivae mpishi. Ila nikasema ila mpishi, watasema hizi kazi za wadada ndo wale wale tu.
Yeah.
Lakini tunaenda siku pale tunavaa na shangaa kuna mdada mwingine tena mpishi. Nikasema yule mdada alikuwa ananisaidia kuvaa, akasema tungeenda kwenye upishi tungegongana. Na pale kwenye mavazi mengi nilikuwa naona dada wengi tulikuwa wanagongana gongana. Kwa sababu yani kivile vitu inabidi ufikirie nifanye nini, nifanye nini.
Creativity, innovation.
Sio eti kwamba kitu ili bora liende, ukifanya bora liende nalo litakufanya hivyo bora naye niende hivyo hivyo.
Kwa noma sana.
Bwana, swali la mwisho katika swali la washikaji zetu wa Link With bwana. Huyu mshikaji anaitwa Msisi Media TV. Yaani media sasa imemuuliza mshikaji swali. Mister, swali lake linasema ni kwamba Mr IAA, unadhani crown ambayo uko nayo sasa hivi ukijitoa wewe, nani mwingine ambaye anastahili
Kwenye yale mashindano Pablo.
katika wale watu pale? Pablo.
Yani hiyo iko wazi kabisa yani.
Tiki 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 boom.
Pablo anastahili sana.
Kiroho safi.
Kiroho safi.
Bwana sawa, mimi sina cha kusema zaidi ya kusema kwamba maswali ndo kama hivyo wanangu, kwamba nimewasogeza na washikaji zetu kwamba tumewauliza. Tunaelekea elekea ukingoni of course, kwamba tunamaliza katika huu mchongo. Sasa wewe ambapo mimi namalizaga always bwana, mimi nina tabia kwamba ya kuwapa washikaji zangu airtime. Kama kuna chochote ambacho kwanza kama unataka ku announce kitu chako, kama ni IG, kama nini, lakini pia kama kuna chochote ambacho unataka uzungumze na mashabiki zako, kiroho safi unasema naye. Mwanzo tulivyoanza tulianza na gentleman, tulianza na lady.
Mimi ndo mnanigonga sana maswali. Sijui kwa sababu nimekaa karibu na wewe hapa.
Basi leo bwana, tuanze na wewe huko hivi. Kama do tuambie, sema na washikaji zako pale kwenye kamera.
Ladies and gentlemen, it's your boy Kamodo, aka ndo Kamodo. Jina kamili ni Samson. Napenda kwanza kuwashukuru kwa kunisupport kuanzia siku ya kwanza mpaka hapa nilipofikia.
Yes.
Hatimaye tumepata tulichokuwa tunakitafuta. Natoa shout zangu kwa watu kibao mlionisupport. Kingine cha kukitegemea kwangu, kuna muda kabla ya kufanya podcast hapa tulikuwa tuna discuss na Miss. Kuna baadhi ya project tunaziandaa ambazo zitatuhusisha sisi kwa pamoja. Kwa hiyo tunawaomba mzipokee kwa mikono miwili na mtusupport.
Yeah.
Na jambo hili lisiishie hapa, IAA ikafike mbali kupitia sisi.
Yeah.
Tunaomba support yenu, katushike mkono. Shout out sana, nawapenda sana.
Bwana, sisi tunalisubiri hilo jambo lenu bwana, au sio bwana?
Ah, liko wazi mapema.
Hope kwamba itakuwa poa. Miss IAA, sema na wana.
Mimi napenda kuwashukuru marafiki zangu kina Damage, Leilozi, Tausi, wakina Eliza, ni wote marafiki zangu wote, kina Rosa, ni wote.
Gang.
Niseme kwamba kusema nawapenda. Ujue nikiachana na familia yangu, wao ndo watu ambao nipo nao sana. Unajua hata kama darasani sielewi jamani, hivi hivi sifanyi hivi, wao ni watu ambao wananishika mkono. Nipende kusema kwamba nawapenda sana.
Yeah. Bwana sawa, mimi niseme kwamba shout sana zimekuwa ni nyingi sana, lakini kubwa katika yote bwana, mimi niseme kwamba sina cha kusema zaidi ya kusema kwamba powerful story tumezichapa kiroho safi. Mimi naitwa Alice Ali, behind the camera bwana anasimama Mtumbadi the Property, lakini pia 1H bwana ni mwana ambaye pia anahakikisha kwamba tunaonekana clean. Masuala mazima ya sound bwana, the always DOD bwana ndo mtu ambaye anahakikisha kwamba sauti ya mshua bwana kwenye mic inakuwa kiroho safi. Bwana tukutane wakati mwingine. Kawa kama dawa. Sauti ya mshua kwenye mic na link with au sio bwana, ilivyo ndio ilivyo.